يا إلهي الرحيم، الأمان الأمان من الشيطان الخفي والشيطان اللي بان من عيون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkamihi kitabihi al-aziz, fastabiqul khairat. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya niloisoma ni kipande cha aya kilichoko katika Suratul Baqara aya ya 148. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapotutaka sisi tushindane katika mambo ya kheri. Muislamu atakiwa siku zote ajiepushe na uhasidi. Kinyume cha kujiepusha na uhasidi ni pale wewe utakapokuwa wapigana na mwenzako au mwashindana na wenzako katika mambo ya kheri. Na pale unaposhindana na mwenzako katika mambo ya kheri, hayataki chuki, bali ni kuonesha mahaba ya kupendana baina ya Waislamu wawili pale wanaposhindana katika mambo ya kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake amewafundisha kabisa maswahaba, yule mwenzako anapofanya hili, wewe jaribu nawe kufanya zaidi yake yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu almu'min mir'atu mu'min, yule Muislamu ni kioo kwa Muislamu mwingine. Ni kioo pale unapojiangalia kwenye kioo ukajiona sura zako zina ukosefu fulani wa kitu, ukataka kujirekebisha, na sisi tunatakiwa tujirekebishe na tuelekee katika ile njia iliyonyoka. Pale unapomwangalia mwenzako ikawa ni kioo chako. Hapa moja kwa moja yatupeleka kwamba wewe ukiwa na rafiki mwema, na ndio utakuwa kioo chako ni yule rafiki mwema. Pale anapofanya mambo mazuri, wewe na wewe unajaribu kufanya mazuri zaidi yake. Hata kama hutofikia pale alipofikia mwenzako, lakini atakuwa tu kule kujielekea katika njia iliyonyoka, mwisho utakwenda mpaka utaridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar radhiallahu anhu katika kuzungumzia visa vya watu wema, hakuna wema kama maswahaba. Aya hii inatupeleka moja kwa moja kutupa mifano katika viswa ambavyo kwamba vilopatikana katika baina ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu na Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Fastabiqul khairat, tushindane katika mambo ya kheri. Sayyidina Umar alishindana katika mambo ya kheri, Sayyidina Abu Bakar alishindana katika mambo ya kheri. Haya yote ni kuonesha kwamba vipi wewe watakiwa ujikurubishe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar radhiallahu anhu alipokuwa katika sakaratul mauti yake, amekaa au amelala kitandani, masaa machache kabla ya kufariki, alionekana yuwabubujikwa na machozi. Kijana wake Abdullah radhiallahu anhu akamuuliza babake, kwa nini walia ya abati, ewe babangu mpendwa? Sayyidina Umar radhiallahu anhu akamwambia, kitu kinacholiliza na kinachonifurahisha, haya si machozi ya huzuni, ni machozi ya furaha.
Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma akamuuliza babake, kitu gani kinachokufurahisha na kitu gani ambacho kwamba kinachokuhuzunisha moja kwa moja au hapo kwa hapo? Akamwambia, namkumbuka ndugu yangu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, laita li yawman wa lailatan min layali Abi Bakrin wa layalihi. Asema natamani kila mimi nikikaa namkumbuka ndugu yangu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, na natamani katika maisha yake ningekuwa siku moja ningekuwa mimi ni Sayyidina Abu Bakar, na usiku mmoja nitamani ningekuwa ni mimi kuwa ni Sayyidina Abu Bakar, nisiwe mimi Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Yani Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar radhiallahu anhu yuwatupa mafunzo namna gani alipomsoma ama alivyokuwa akimwangalia Sayyidina Abu Bakar katika maisha yake mpaka akatamani na yeye awe ni Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Na haya ndio mafunzo twatakiwa tuchukue sisi generation ya sasa. Mambo tunayoyafanya unamkopi nani? Mambo unaofanya umemwangalia nani? Au katika mambo unayoyafanya washindana na nani? Na ikiwa washindana, je, ni katika kheri au ni shari? Sisi tumekwenda tumekuwa hatushindani katika mambo ya kheri, ukaona twashindana katika mambo ya shari kiasi cha kwamba mwisho itatupeleka mpaka tuingie katika moto ambapo kwamba sio malengo yetu tulioumbiwa. Sisi tumeumbwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sisi tumeumbwa tufanye ibada, na katika kufanya ibada mimi na wewe lazima uwe na rafiki ambaye kwamba utakuwa unamkopi. Ndipo twatakiwa sisi tumkopi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume yuko mbali yetu sisi, kuna maswahaba tutakiwa tuwakopi. Ikiwa maswahaba ako mbele yetu sisi, tunao mashehe zetu, wema wetu, wazuri wetu, yale wanaoyafanya tuwaangalieni na tukurubie kwa wao, tuangalie wanaoyafanya tuna sisi tuyafanye. Ikiwa mfanya moja, sisi tufanye mbili. Ikiwa mfanya tatu, sisi tufanye nne. Hata kwamba huwezi kumshinda, lakini wajitahidi kufanya moja aliyoyafanya mwenzako mwema. Sayyidina Umar radhiallahu anhu asema, natamani katika moja katika masiku ningekuwa ni mimi Sayyidina Abu Bakar. Kwa sababu gani? Ya kushindana kwao katika mambo ya kheri. Alipoulizwa ni wakati gani wewe ulikuwa watamani katika siku moja uwe ni Sayyidina Abubakar, asema natamani siku ile Sayyidina Abubakar alipochaguliwa yeye ni khalifa, akasimama na upanga wake akawa yuwapiga vita murtadin, wale waloritadi, akawa yuwapiga vita wale matajiri waliokataa kutoa zaka. Sayyidina Abubakar akasema, mkono wangu hautoanguka chini mpaka tusimame sote tuwapige vita wale waloritadi. Naam, ni tarehe iliyopatikana wakati wa Mtume alipofariki. Kuna wengine walikataa, walitoka kwenye dini, wengine wakakataa kufuata sheria za dini, wale waliokataa kupigana zaka. Sayyidina Umar asema, natamani wakati ule Sayyidina Abubakar aliposimama imara, ningekuwa ni mimi na mimi nimesimama imara. Hii wala usitukulie negative ukaona kwamba Sayyidina Umar alikuwa akimuhusudu Sayyidina Abubakar Siddiq. La, haya ni mahaba yale aliyofanya Sayyidina Abubakar, na yeye alikuwa yuwatamani, na wewe watakiwa utamani mema anayoyafanya mwenzako Muislamu. Sayyidina Abu Umar radhiallahu anhu akaulizwa, na usiku ni usiku upi? Ikiwa mchana ule usiku wa Sayyidina Umar, wa Sayyidina Abubakar uliomwona ukatamani kwa wewe, na ni usiku gani huo uliotamani? Akasema usiku ni ule usiku, fasidqu fil ghari wasiddiqu lam yarima wahum yaquluna ma bilghari min arimi. Wakati wa Sayyidina Abubakar alipokuwa pangoni Gharu Hira, yeye na Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye Sayyidina Abubakar yuko yeye na Mtume sallallahu alayhi wasallam Gharu Thawr, wamekaa katika pango mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu katika Qur'anul Karim. Asema natamani wakati ule wa hijra ningekuwa ni mimi natembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka mpaka kwenda Madina. Sayyidina Umar huyu ni yule ambaye kwamba asema, nilipokuwa mimi nashindana katika mambo ya kheri na Saidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, siku hiyo asema tulikuwa msikitini. Saidina Umar yuwasimulia kiswa hiki akieleza habari hii ambayo kwamba alikuwa yuwashindana na Saidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu katika maisha yake katika mambo ya kheri. Na sisi tutakiwa tutukue viswa hivi, tutukue mifano haya katika kushindana kwetu sisi katika mambo ya kheri. Asema Mtume alitangaza kuna msafara wa jeshi la Kiislamu unakwenda kupigana vita. Safari kama ile twajua namna ya jeshi latakiwa lisimamiwe katika vyakula, kusimamiwe kununue panga, kusimamiwe katika upande masolja wanatoka kwenye vita, wana family huku, family wataachiwa kitu gani? Ikawa kufanya mchango ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Umar radhiallahu anhu akatiania kwamba mchango nitakaochanga mimi nitahakikisha nimemshinda Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Akatoka kenda nyumbani akakusanya mali yake Saidina Umar radhiallahu anhu, mali yake kama yale alipoyakusanya akaja nayo mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza swala moja, hii saving ulioileta hapa, haya mali ulioleta hapa, umebakisha nini nyumbani kwako? Saidina Umar radhiallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, hii ni nusu ya utajiri wangu nilionao. Ikiwa hizi ni 10,000, basi kule nyumbani kuna 10,000 nyingine nimeibakisha. Ikiwa hizi ni thamani yake ni 5,000, basi kuna 5,000 nyingine nimeziweka saving. Hii ni nusu ya mali yangu niloileta. Saidina Umar amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa amekaa msikitini Saidina Umar, mbele yake yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, yuwasubiri Saidina Abubakar akija ataleta nini. Lakini katika nia yake Saidina Umar asema leo ni leo, hakuna kitu chengine kitakachonifanya mimi nimshinde Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Mara ghafla Saidina Abubakar amekuja na sefu yake akaja nayo mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akafanya hisabu, akatukua yale mali, akayakubali yale mali aliyoletwa na Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Kisha Mtume akamuuliza Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, na hapa twapata message moja inayotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kumuuliza Saidina Umar radhiallahu anhu, umebakisha nini katika mali yako? Na hapa yuwamuuliza Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, ni kwamba Mtume alikuwa yuwajua yale yanayoendelea baina Saidina Abubakar na Saidina Umar, na ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwapenda ule musabaka, yuwapenda yale mashindano baina ya masahaba zake kushindana katika kheri. Sasa amemuuliza Saidina Umar radhiallahu anhu, amejua kwamba ameleta nusu ya mali yake. Sasa yuwamuuliza Saidina Abubakar radhiallahu anhu, Mtume amuuliza umebakisha nini nyumbani kwako katika haya ulioyaleta? Saidina Abubakar akasema taraktu lahumullah wa rasulah, asema nimewachia Mola na mtume wake. Yani huu ndio utajiri wangu wote ya Rasulullah, sikubakisha chochote. Na kule alikuwa tayari, yani maneno yake yashafunga, hakuna swala lingine la kuuliza. Pale alikuwa amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimemwachia familia yangu, sikuachia isipokuwa nimewachia Allah, sikuachia familia yangu isipokuwa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Umar radhiallahu anhu aliposikia maneno kama haya na aliposikia reply kama hii ya Saidina Abubakar anaompatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema kuanzia leo sitoshindana tena na Saidina Abubakar, amenishinda na nimekubali. Hii ni kuonesha namna gani Saidina Umar alikuwa akifuatilia step by step kile kinachofanywa na ndugu yake Saidina Umar, Saidina Abubakar Siddiq, na yeye afanye. Na huu ndio mfano tutakiwa na sisi tushindane katika mambo ya kheri. Katika kila unachokifanya ujue mimi nafanya hili ni kheri, litanijengea mambo mazuri mbeleni. Saidina Umar huyu huyu twampata katika mfano mwingine watatu, Wa kuonesha namna gani alivyokuwa katika maisha yake akijitolea kufanya mambo ya kheri yale yanayofanywa na wenzake. Siku hiyo Saidina Umar radhiallahu anhu alipokuwa msikitini na wenzake Waislamu wenzake, akawaambia Waislamu wenzake, kila mtu atamani jambo zuri kulifanya, kila mtu atamani. Mmoja katika alokaa nao akamwambia, ya Amiri lmuminin, ewe President of Islam, kwa sababu Saidina Abubakar, Saidina Umar alikuwa hapo, yeye ndio Amiri lmuminin, ndio president wa Waislamu. Sasa awaambia kila mtu aliyoko pale msikitini karibu na yeye atamani jambo la kheri analolitaka. Mmoja akasema, mimi natamani Mwenyezi Mungu anipe umri mrefu niweze kuhiji hija 100. Mwingine akasema, mimi natamani Mwenyezi Mungu anijalie ufalme, niwe na utajiri, niwe na mali kama Jabal Uhud, kisha niyatoe yote lillahi, kwa ajili katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine akasema, mimi natamani Mwenyezi Mungu anipe uhai na anipe nguvu ya kufanya umra 1000. Kila mtu akayosema lake, kila mtu asema lake katika mambo ya kheri. Kisha wale jamaa walioko katika jalsa kama ile msikitini wakamgeukia Saidina Umar radhiallahu anhu, wakamwambia kwamba wewe umetuuliza sisi suala na sisi twakuuliza wewe, watamani kheri gani katika kheri zilioko mbali na sisi tulizozisema hizi? Saidina Umar alipoulizwa yeye akasema, mimi sitamani kuwa na dhahabu, mimi sitamani kwenda hija hiyo mara 100 mlosema ninyi, wala sitamani katika kuwa na umra kama hizo mnazosema nyinyi. Asema mimi natamani katika msikiti huu tulioko, ambao kwamba ni Masjidun Nabawi, katika huu msikiti tulioko kuwe na watu wenye imani, yani kuwe na watu wenye imani kama ya Saidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Saidina Umar huyu ambaye kwamba alipokuwa hai Saidina Abu Bakar akishindana naye mpaka akasarenda, akasema kwamba sishindani tena na Saidina Abu Bakar, baada ya hapa sishindani tena. Na wewe washindana na nani? Hili ni swala watakiwa ujiulize, wamkopi nani? Hawa walikuwa wakikopiana katika mazuri na kheri walikuwa wakiyafanya, walikuwa wakiyafanya kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafike pale kwenye lile lengo la ihdina sirata almustaqim, wafikia ama waitumikie ile aya fastabiqul khairat, tushindane katika mambo ya kheri. Chunga katika kushindana kwako, washindana na nani? Chunga katika yale unaoyafanya, wafanya mambo ya kheri ama si ya kheri. Ikiwa ni ya shari, basi ujue yatakuangukia mahali pabaya. Ikiwa ni ya kheri, basi ujue yatakuangukia mahali pazuri. Lakini lengo kubwa ni katika wewe uwe na rafiki ambaye kwamba rafiki kama yule wamuona anaoyafanya mambo haya anaoyafanya ni mambo ya kheri, na mimi wataniyafanya. Yuenda msikitini kwa wakati wa swala, yuwaswali swala za jamaa, una rafiki yako, basi jaribu kumbit ile rekodi yake na utaona maisha namna gani yalivyobadilika. Leo utakuta watu washindana katika kuvunja rekodi ya mtu, pengine ni watu wa marathon, mwenzake amekimbia sekunde 10, dakika 1 na sekunde 10. Sasa yuwafanya bidii aibiti rekodi kama ile. Na wewe na mimi tujaribu kubiti rekodi za watu wema, tushindani katika mambo ya mema. Ukisikia mtu pengine alikuwa kwa siku yuahitimisha siku moja, yuahitimisha mswahafu mzima kutoka Bakara mpaka Suratun Nas, na wewe shindana vipi utahitimisha mswahafu mzima kwa siku moja au siku mbili? Haya ni mafunzo au hivi ndi katika viswa vya kuonesha namna gani watu wema walikuwa wakishindana katika mambo mema, na sisi tushindane katika mambo ya kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا إلهي الرحيم، الأمان الأمان من الشيطان الخفي والشيطان اللي بان، من عيون العدو ومن عيون الصديق، من سؤال